Jambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayojiri hapa nchini Kenya. Na hatimaye ni habari njema kwake gavana wa Meru County Mheshimiwa Kawira Mwangaza baada ya kuokolewa na Senate kwa mara ya pili, kwa sababu ndani ya huu mwaka wa 2023 Gavana Kawira Mwangaza amekuwa impeached na ma MCAs kutoka kule Meru County ambao wamekuwa wakikashifu uongozi wake ama wakikataana na uongozi wake, wakisema kwamba yeye anapendelea tu jamaa, ndugu na marafiki ambao wamekuwa akiwapea kazi ndani ya serikali yake. Lakini cha kushangaza na ambacho kimekuwa kitu kizuri kwake Kawira Mwangaza ni kwamba sasa yeye ataendelea tu kuwa gavana wa Meru County licha na mambo ambayo alikuwa amesemekana alikuwa anafanya pale kwenye serikali ya county. Lakini hayo mambo yote yameambulia patupu na hiyo kesi imeweza kutupiliwa mbali, na sasa Senate imeamua ya kwamba Mama Kawira Mwangaza ndiye ataendelea kuwa mama wa county kule Meru County. Na kabla hajaweza kutolewa hukumu ya mwisho, Mama Kawira Mwangaza alikuwa kona huzuni sana na aliwaomba wale members wa pale Senate waweze kumuonea huruma na wampe chance ya pili, na ataweza kujirekebisha na kuongoza Wakenya kutoka kule Meru na kuleta viongozi ambao wako na utofauti mkubwa awalete pamoja. Na haya ndiyo maneno ambayo aliyasema Mheshimiwa Kawira Mwangaza pale bungeni Senate.
I take this opportunity again to say thank you, thank you, and I pray that you give me a second chance. God bless you.
Alizungumza na kusema ya kwamba ni kweli hakuna mtu ambaye amekamilika, kwa sababu kila mtu hufanya makosa, kwa sababu hakuna aliye malaika, na aliomba msamaha kwa yule ambaye anaweza kuwa amemkosea ndani ya pale parliament ama wale MCAs ambao walikuwa wamemimpeach, na akasema ya kwamba yeye yuko tayari kuleta watu wa Meru pamoja ili waendelee kufanya kazi. Na usahau mtazamaji ya kwamba impeachment yake Mheshimiwa Kawira Mwangaza ilikuwa imesukumwa sana na viongozi wengine kutoka kule Meru County, mmoja wao akiwa ni Mithika Linturi. Na mtazamaji, acha tu nikurudishe nyuma kidogo ndani ya siasa za Meru County. Na ukumbuke Mheshimiwa Mithika Linturi alikuwa anang'ang'ania kiti cha ugavana pale Meru County ndani ya tiketi ya chama cha UDA ambacho kinaongozwa na William Samoei Ruto, lakini hakufua dafu kwa sababu Mama Kawira Mwangaza ndiye alishinda kile kiti cha ugavana, licha na kuwa Kawira Mwangaza yeye alikuwa independent, hakuwa ndani ya chama chochote. Aliweza kushinda hao wanaume wote ambao walikuwa wako ndani ya vyama vingine, mmoja wao akiwa ni Mithika Linturi na pia aliyekuwa gavana wa Meru County Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Ndio watu ambao wanahusishwa na hii impeachment yake Mheshimiwa Kawira Mwangaza, kwa sababu ukitazama hata matamshi ambayo Mithika Linturi amekuwa akiyasema, amekuwa akizungumza akisema kwamba ana support lile jambo ambalo hawa ma MCAs wanalifanya la kumimpeach gavana Kawira Mwangaza, kwa sababu jinsi ambavyo Kawira Mwangaza anafanya kazi, anaingilia kazi za CS Mithika Linturi ambaye ni CS wa agriculture hapa nchini Kenya. Licha na kuwa alianguka kwenye zile kura za ugavana kule Meru County, lakini baadaye Rais William Samoei Ruto alimpea nafasi na akampea CS wa agriculture. Lakini bado kuna ile culture ya kutoka kule sehemu za Meru ambayo wanaamini ya kwamba mwanamke hastahili kuongoza wanaume, na ndio manake wanaendelea kumsumbua huyu mama ili kuhakikisha kwamba wamemuondoa kwenye uongozi. Na mtazamaji, usifikirie hayo ni matamshi yangu tunasema, hebu nakuomba tu usikize hii video ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, Mithika Linturi akisupport ma MCAs wa muimpeach Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza.
Good move ile MCAs mmechukua, I think is the right direction because nyinyi ndio mnajua na nyinyi ndio mlipewa nguvu na watu wa Meru. Kwa hivyo mimi as I sit
Na mtazamaji, natumai umejisikizia mwenyewe vile ambavyo huyu Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ni CS wa Agriculture alivyokuwa akizungumza ya kwamba Hawa ma MCAs wanafanya jambo lizuri kumuimpeach Gavana Kawira Mwangaza kwa sababu Kawira Mwangaza ni kama anaingilia kazi zake CS Mithika Linturi. Na pia kuna huyu mwingine ambaye ni Kiraitu Murungi ambaye alianguka pia kwenye zile kura za ugavana za mwaka wa 2022, ambaye pia alikuwa na chama chake cha kisiasa ambacho kilikuwa kina msupport kwenye kung'ang'ania ile nafasi ya ugavana, lakini Mama Kawira Mwangaza ndiye aliibuka mshindi na alichaguliwa na Wakenya kule sehemu za Meru County. Licha na kuwa yeye hakuwa ndani ya chama chochote kikubwa, hakuwa ndani ya Azimio la Umoja, hakuwa ndani ya UDA na wala hakuwa ndani ya Jubilee. Yeye alikuwa independent na Wakenya walimpenda na walimchagua akuwe gavana wao kutoka kule sehemu za Meru County. Lakini huyu mama amekuwa akikumbwa na upinzani mkubwa sana ndani ya serikali yake kwa sababu hawa viongozi wamekuwa wakitaka kumung'oa wakishirikiana na ma MCAs kutoka kule sehemu za Meru County, na pia baadhi ya maseneta kutoka Meru County walikuwa wanang'ang'ania sana ili waweze kumuondoa Mama Kawira Mwangaza awache kuwatawala kule Meru County, lakini juhudi zao hatimaye zimetupiliwa mbali na Senate, na sasa Mama Kawira Mwangaza ataendelea kuwaongoza wale wa Kenya kutoka kule sehemu za Meru County, pia na wale viongozi ambao wako pale ambao walikuwa wanamkataa wataendelea kufanya kazi naye, kwa sababu sasa iwapo watachukua jukumu lingine la kupeleka motion nyingine ya kumimpeach Kawira Mwangaza itakuwa sio vizuri, kwa sababu itabidi sasa wote warudi kwenye debe, hao ma MCAs, ma MPs, senators pamoja na gavana wote watarudi kwenye debe ili wapige kura tena, kwa sababu haitakuwa jambo lizuri na katiba hairuhusu hata gavana akuwe impeached mara tatu. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uongozi wa Mount Kenya kutoka kule sehemu za Meru County, ambapo kuna mzozo mkubwa ambao unaendelea kushuhudiwa ndani ya hawa viongozi wa kiume ambao hawataki Mama Kawira Mwangaza aendelee kuwaongoza. Na hapo awali kuna fujo ambayo ilikuwa imetokea kule nyumbani kwake Mama Kawira Mwangaza, ambapo watu ambao wasiojulikana walifika pale na kuharibu mali ambayo ilikuwa imenunuliwa ili ikawasaidie watu ambao ni wa hali ya chini ama watu ambao hawajiwezi kujikimu kimaisha. Na kuna ng'ombe ambazo zilisemekana zilichomwa na mattresses pia zikachomwa, na hatimaye habari ziliibuka zikisema ya kwamba watu ambao walihusika na kile kitendo walikuwa wametumwa na Mithika Linturi pamoja na Kiraitu Murungi ambao ni wapinzani wakubwa sana wake Gavana Kawira Mwangaza, kwa sababu walikuwa kwenye debe la ugavana la mwaka 2022, lakini Mama Kawira Mwangaza aliweza kuangusha chini wote. Na mtazamaji, na kuomba tu kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa Kenya 54 News uweze kusubscribe ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.